Wema akathibitisha kwamba hakuna star hapa Tanzania ambaye anaweza akazidi ushawishi, lakini pia na nyota kuwa kali, ukizingatia idadi ya mastaa wanaompigia simu, wanaomtumia meseji, lakini walioenda hospitali na mpaka wanaomfuata kwa mama yake na Wema Sepetu, aise, haijawahi kutokea. Sasa hebu imagine mpaka Zari the Boss Lady anaamua kufunga safari kimya kimya na kuja nchini Tanzania kwa sababu ya Wema Sepetu. Kaenda kampa zawadi, ka show love na kaonyesha kwamba Wema anapendwa sana. And of course nilishazungumzaga kwamba back in the days na mpaka leo hii ya kwamba Wema ilikuwa inaonekana kwamba labda kapoteza ule ushawishi wa kupendwa na Watanzania na hata pia wasanii, lakini sio kweli jamani. Wema ataendelea kupendwa tu, na kama ni nyota kapewa mtoto wa watu, hebu angalia pesa ambazo ameweza kupewa na Watanzania mastaa wenzie ni zaidi ya milioni 200 plus, mtoto hata wiki haijafikisha. Sasa je, kuna star gani ambaye alishawahi kumpata mtoto alafu akapata mapenzi ambayo Watanzania leo hii wanamuonyesha Wema Isaac Sepetu? Na ndio maana nazungumza kwamba ikija kufikia siku ya 40 na hata birthday party ya Olive, ninaamini kwamba Wema ataendelea kuokota na imekuwa ni kama mtaji wake, na hii inadhihirisha kwamba nyota kwake yeye anaenda kumwachia mtoto. Sasa ikiwezekana mtoto kabla hajafikia yale makuzi makubwa ya kuanza kujitambua, Wema inabidi amtrain mtoto wake, ikiwezekana aingie kwenye uigizaji. Ninaamini kwamba kama sio mrithi wa Kanumba, huyu anaenda pia kufanya makubwa sana katika taifa la Tanzania. Nimekuwa nikiona pia comment za Watanzania wengi wakidai ya kwamba huyu anaweza akawa ni Kanumba namba 2 ambaye amekuja kwa njia ya dada yetu Wema Sepetu. So pia nazidi kumpa imani ya kwamba kwa huyu mtoto ambaye amekuja kwa nyota na baraka za kutosha, ukiangalia alivyochukuliwa ni kama mtoto ambaye ni wa taifa, yani angalia sio kwa viongozi lakini pia mashabiki mpaka wasanii kwa ujumla. Mtoto huyu wameweza kumpokea na kumkubali ya kwamba anaweza akawa ndo mrithi wa Steven Kanumba ambaye hivi sasa tupo naye. Kwa hiyo ndo maana mipangilio inabidi ianze mapema. Whozu na Wema wana nafasi ya kumtengeneza na kumtrain Olivia ambaye pia hivi sasa nafikiri kuna wakati mzuri kabisa kabla hajafikia hata kwenye miaka 5 mpaka 6, inabidi kwanza awe trendi na kufikia mawazo mazuri ambayo ya kumfanya aje kuwa the greatest actor na kuwa mrithi wa marehemu Steven Kanumba ambaye aliweza kumfanya dada yetu Wema Sepetu aendelee kuwa na nyota kali. Kama tu Steven Kanumba alipendwa na alikuwa na nyota kali, kwa nyota hiyo akaamua kumwachia Wema Sepetu, na Wema inabidi amwachie mtoto wake ambaye hivi sasa kashaonyesha dalili ya kwamba bado anapendwa. Na hii ndio iko wazi ya kwamba tokea marehemu Steven Kanumba na hata wasanii wote ambao aliweza kuwasupport mpaka leo hii wana nyota kali ya kupendwa, na hii ndio imezidi kudhihirisha.